Hapa ni shughuli nzito. 1, 2, 3, Nico Williams, goal! Ni bao la kwanza kwa Athletic Bilbao. Nico Williams, kijana mdogo kabisa huyu, lakini pia ni shujaa wa kikosi cha Athletic Bilbao, anaweka mbele wenyeji wa mchezo huu. Mashabiki wa Athletic Bilbao wakiwa na nyuso za furaha baada ya bao la kwanza kuwekwa kimiani na Nico Williams, pigo la penalty hili, yeye pia akiwa ameangusha ndani ya 18, na ndiye yeye ambaye alienda kufunga penalty hiyo. Bao la kwanza kwa Athletic Bilbao dakika ya 35. Tumaini jipya, mwanzo mpya na nguvu mpya kwa upande wa Bilbao. Tazama namna ambavyo Nico Williams alikwenda kuangushwa ndani ya 18 na akaweka mpira ule vizuri kabisa pale pale ambapo Ørjan Nyland alitoka, ndiko pale pale ambapo Nico Williams alikwenda kutumbukiza mpira ule wavuni.
Bao la kwanza kwa Athletic Bilbao, bao la kwanza kwa Nico Williams, bao lake la kwanza pia la msimu huu, lakini ikiwa ni bao la kwanza pia la Athletic Bilbao kwa msimu huu, wakiweka bao kwa mkwaju wa penalty.
Upande huu wa kushoto ndani ya 18, Nico Williams anapiga shuti huku, lakini hatari, goal! Ni bao la pili wanapata Athletic Bilbao hapa. Marwan Sanadi alikuwa kimya kwa dakika hizi 42, lakini naye anaungana katika sherehe hii ya kufunga mabao kwa upande wa Athletic Bilbao. Anaweka wavuni bao la pili kwa upande wa Athletic Bilbao baada ya kazi nzuri ambayo ilifanywa na Nico Williams upande wa kushoto, baada ya ushirikiano mzuri na kaka yake Inaki Williams. Tengeneza nafasi ya pili hapa na kupata bao la pili na la uongozi. Unavyoona hapo Marwan Sanadi pamoja na Nico Williams wakihakikishia Athletic Bilbao uongozi wa kimamlaka ndani ya mchezo huu wa ufunguzi kwa upande wao. Tazama namna ambavyo Nico Williams alitoa pasi nzuri upande wa kushoto na akaipokea vyema akiwa nje ya 18, akamchekecha beki akaingia, akapiga shuti, beki akazuia, lakini Marwan Sanadi akatupukiza mpira ule kiwa pesi kabisa ama kiulaini unaweza kusema hivyo. Ni bao la pili kwa upande wa Athletic Bilbao.
Ilikuwa ni movement nzuri ambayo aliifanya Nico Williams.
Juan Sanchez wanazuia watu wanne katika upande huu wa kulia, hatari huku Dodi Lukebakio, goal! Goal! Wanapata bao la kwanza Sevilla, bao la ufundi mwingi, bao la kideo, bao la YouTube unaweza kusema hivyo. Ni utaalam wa Dodi Lukebakio ambaye nilikuelezea kwamba huyu ni mchezaji wa kuchungwa kwa upande wa Sevilla katika mechi hii. Mechi mbili za kujiandaa na msimu alifunga mabao mawili, na katika mchezo huu anaendeleza tena makali yake kufunga magoli. Tazama namna ambavyo aliachia mkwaju mkali nje ya 18 akizungusha upande wa kulia na mwaga cross huku, hatari. Wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe pale, hatari, go! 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 Hamna hamna, amefanikiwa kupata bao la kusawazisha hapa. Haba na haba hujaza kibaba, na hatimaye kila kibaba alichokuwa nakijaza kimejaa. Sevilla wanapata bao la kusawazisha hapa. Sevilla wanapata bao la kusawazisha hapa. Lucien Agoumé anaweka kimiani bao la pili kwa upande wa Sevilla.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo ilitengenezwa. Angalia cross ambayo ilichezwa, wakasetiana pale, akauseti mpira vizuri, ukaenda wavuni. Bao la pili, 2-2. Mabadiliko ambayo ameyafanya kocha wa Sevilla yamekuja kuleta faida. Combination ya
Jaribu kucheza kwa kichwa lakini anaokosa. Anapiga ndefu Unai Simon, anaweka mbele huku, lakini Sevilla wanasimama vyema. Vega anaweka vizuri kwake Inaki Williams, anaipenyeza kwake Nico Williams akiwa peke yake ndani ya 18, anapata usaidizi. Jaribu kupiga cross huku, hatari, goal! Baada ya majaribio machache ya Sevilla yalikuwa ni hatari, Athletic Bilbao wanarudi tena katika nyavu za Sevilla na kuandikiza bao la tatu. Ni substitution ama mchezaji anafanya mabadiliko, Navarro anaweka bao la tatu kimiani kwa upande wa Athletic Bilbao.
Amepewa nafasi ya kuingia kukamilisha dakika hizi 90. Amekuja kufanya kile mwalimu alimtuma kukifanya, kwamba dakika chache ambazo zimesalia kutamatisha mchezo, nenda akafanye jambo la maana, tunahitaji bao. Akapiga pasi nzuri na Nico Williams kwenda kwa Inaki Williams, akauseti mpira, Navarro akakutana nao akauweka kambani moja kwa moja. Pasi nzuri kweli kweli ambayo imechezwa na Nico Williams ikaenda kukutana na Navarro. Hiyo hapo, angalia namna alivyonyanyua huo mpira, cheki alivyokutana nao Navarro na kuweka ndani. 2-3 kwa 2. Navarro, mmoja mchezaji ambao ameingia kwenye kipindi hiki cha pili, akiingia dakika chache zilizopita.